Inaonekana hivi tulikuwa tumekuja huku kwa ajili Kwa sababu ya kushuti, sawa?
Uliza swali.
Na kwa wale ambao hawakuimba labda walikuwa wapo huku ni kwa sababu ya ile mapenzi.
Utakuja tena kuuliza. Ni bora tusikilize.
Kwa hiyo kuna darisi ilikuwepo pale kwamba tuende kule ili tuende kuhakikisha kwamba ule mchango tuliofanya sisi tuwakilishe kule. Tukaona hatuwezi kupeleka mchango sisi, na wakati hata wasanii ambao walichanga mchango wao hawakujua tuna kiasi gani. Sawa? Sasa tuamue tu tupelekwe tu kule twende kuweka mchango, na wakati wasanii wenyewe ambao wameweka hela yao hawajui tumepata kiasi gani cha hela. Kwa hiyo tukafanya hivi, tukamwambia hapana, ni tutulie kwanza, tutaifanya hilo huo mchakato kesho kule. Lakini ikabainika kwamba tofauti na hiyo mada kule tumehitajika na familia, sisi wote turudi kwanza kule. Hawakufanya kwamba eti ni ombi, walisema kwamba kwa vile ambavyo tumewaona wasanii wamewajibika, tunawaomba kwanza wale wote wasanii walikuwepo huko waje kwanza huko, na wasanii wa Kikongo ama baki waje kwanza huko. Ule mzee ndo alikuwa anaongea, yule mzee alipita pale mbele ndo simu yake ilikuwa inaongea, ndo alikuwa anaongea. Akasema kwamba ni lazima ni kuomba tufike kwanza kule wote. Kwa hiyo tumeona imekuwa ni heri kwetu tuite mabodaboda twende kule na shooting yetu tutamalizikia kule kule. Alafu tunageuza tunarudi. Wasanii wetu. Sijui kama imeeleweka ama vipi.
Kuna la kuuliza? Tuulize.
Diki, unaoje?
Kama nafasi ipo ya kuuliza.
Kaka, kama kuna yote.
Tunatamani kuuliza kwa sababu hatuelewi sisi.
Toa kwanza hiyo phone.
Dogo umevaa.
Sisikii chochote.
Toa kwanza hizo.
Toa kwanza
Toa kwanza hiyo.
Sisikii chochote.
Toa sasa kwanza. Ukifanya hivyo unaonyesha kama kuna vitu unakusudia kufanya. Huwezi kuongea na sisi unaweka hivi vitu kama pampa kwenye kama mapamba kama.
Tutakutana mbinguni, hamna kama. Tutakutana mbinguni. Ah, sawa. Sasa lengo la mazungumzo ni kuuliza, japo hii sura ni kama ngeni sana kwenu. Lakini yote na yote nafikiri ni njia yetu moja ile ile. Natamani kujua shooting inafanyika vipi na inakuaje, maana naamini ikipita leo sijui kama itakuwaje.
Wewe usijibu. Acha kuna watu watamjibu.
Kujibu kwa nidhamu ni mwenyewe
Wewe jibu kwa nidhamu.
Ameuliza.
Sasa hapa
Ameuliza swali zuri.
Sogea basi.
Ameuliza hivi, je, leo
Alimuuliza
Ndio
Kumjibu.
Tumemjua mtu wa kumjibu.
Shooting ikipita leo, sidhani kama kesho unaweza mkashuta au kesho kutwa.
Amemaliza kusema sasa hivi kwamba tunaenda kumalizia kule msibani au hajasema?
Hatukwambia useme kutere, ulisema maana kusema useme kutere.
Cha kwanza ulitamani wasanii tujue tulichokichanga ni shilingi ngapi na nini. Pili, kule imetulazimu kwenda.
Tolo ashasema. Tolo amesema hivi
Kule kazi kwa kule imetulazimu sisi kwenda kwa sababu au nimekosea?
Nikamalizia sasa.
Na shida sio
Wamesikia kwamba tunamalizia na shooting yetu kule pale pale, tunarudi tunataka kufika pale.
Kwa hiyo Pelva yuko wapi mwenyewe? Yupo kule msibani.
Yeye kuja anakuja tu. Maliza basi.
Tunaenda
Mpatie huyo soda. Mpatie Diki. Diki hajapata.
Wewe hapa bado sijatosheka.
Hujatosheka?
Wema.